Wakati soko linayo unatunzaje? Yani unakuwa umepita wapi? Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa msingi wa hoja yako, lakini hoja yako inajibiwa subsection 4, kile kipengele ambacho kinasema, ukikisoma mwisho kinasema including sugar that is needed to maintain a buffer stock. Kwa hiyo jukumu la technical team inapofanya evaluation kwamba tuna demand ni tani 650,000 mfano, buffer stock ni X quantity. Kwa hiyo production imetimiza mahitaji yetu, lakini tuna buffer stock hii ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo kwa kutumia hichi kipengele, the buffer stock itakuwa determined na technical team, na hiyo ndio itakayokuwa inahifadhiwa kila wakati na National Food Reserve Agency.
ikitokea unapaswa kuagiza ndo swali langu.
Technical team inayokaa ndio itadetermine, na hapo ndio itakayoshauri kwamba kuna
Kifungu cha tatu kimeweka katazo. Hii huku inakueleza tu maana ya low level kwamba ile kamati ndo atakayoteua Mheshimiwa Waziri ndio itakayosema. Waheshimiwa Bunge, nafikiri ili tuweze kuwa wote tumeelewana vizuri kwenye hoja hii, nafikiri hivi mkurugenzi wetu wa sheria yuko humu ndani? Hayupo. Sawa, sasa waheshimiwa Bunge, tukubaliane kifungu hiki Mheshimiwa Halima MDee,
Mheshimiwa, nitaka labda waziri atusaidie ili labda tuweze kupata picha ya pamoja. Kuna hoja ya msingi ambayo ni kulinda viwanda vya ndani, ndio msingi. Sawa? Lakini kuna hoja ya pili ya kuwa na akiba reserve. Kuna hoja ya tatu yametokea kama iliyotokea mwaka huu, uwezo wa kufanyeje, wa kuagiza, nani anao na kwa sababu gani. Na kuna hoja ya nne, uhai wa sukari. Sasa hapa tunataka tujue haya maswali ambayo yatatupa majibu yamekuwa translated vipi kwenye hivyo vifungu mnavyovizungumza kwenye sheria. Tupe mambo ya technical, si technical kwenye sheria, kwa sababu sheria ikitupa msingi mzuri huko technicalities zitaenda kwenye kanuni. Sasa mtuambie amejibu vipi hizo hoja nne. Nashukuru mheshimiwa.
yaongezwe ili hii importation haitazuiwa tu na jambo moja la low level. Ni kwamba nchi lazima sasa whether reserve itatoa kwa wale wazalishaji wa hapa nchini wakizalisha in excess ama itatoa huko nje, lakini lazima nchi iwe na reserve. Sasa tukizuia wakati ndio tunajaribu kurekebisha hilo tatizo ambalo tumelipata tena hapa, italeta changamoto. Sasa niwaombe kwa tangazo hili, nadhani mkurugenzi wa sheria atakuwa ananisikia huko aliko, lakini pia nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kama nimemwona hapa mwanasheria mbobezi, ehe, hebu nyinyi, kwa sababu haya na vitu baki nao mndani, tunaendelea na marekebisho mengine. Nyinyi mawaziri wawili, yule mkurugenzi wetu wa sheria na huyu wa AG, hebu kutaneni pale nje mtengeneze kitu ambacho hiki kifungu cha tatu kikae sawa, kuweka msingi wa hiki cha nne mlichoweka hapo. Na mwanasheria mwingine atakayejitolea anaweza kwenda. Mheshimiwa Halima MDee, hebu kaungane pale ukasaidie ama mkutane hapo nyuma, kutaneni hapo kwenye lounge yangu hapa nyuma, kutaneni hapo mheshimiwa, ehe, kitengenezeni hicho vizuri, alafu mje nacho hapa tufanye mambo, tutengeneze sheria ikae sawa sawa ili kuondokana na hii changamoto ambayo imetusumbua hapa. Niongeze na Mheshimiwa Tadayo unapigiwa kura huku, Mheshimiwa Ole Lekaita unapigiwa kura huku. Haya. Hebu elekeni hapa lounge mara moja, mfanye hayo mambo yakae sawa. Asante.
Kwa hiyo aende. Asante sana. Nadhani hao wanatosha kwa sababu wakiwa wengi sana. Kwa hivyo kifungu cha 78 na haya marekebisho yaliyopendekezwa tutakirejea wakishamaliza hawa ndugu zetu wakija hapa, ili changamoto tulionayo tuweze kuiweka sawa. Sasa tuendelee waheshimiwa wabunge. Kifungu cha 70.